Viongozi kutoka upinzani wanaoegemea upande wa Linda Mwananchi wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya wanataka Rais William Ruto kumchukulia hatua Waziri Aden Duale na kumfuta kazi. Hii ni kufuatia matamshi ya chuki dhidi ya jamii za Mlima Kenya.
Kacha. Wakimaya nini komando akisema tunataka muranyole mwasukirie mugusinjinya bono, you see this is team moja, tuanze kufanya kazi ambayo kazi itakuwa
Mungu azidi kuwapatia hiyo roho ambayo mko nayo.
Leta kwa mikono ya gavana, nimepeleka watoto 80.
So ebinde bire bikonya kuiyambuya bire, okay, nabo tuanjete koba igo number one gari.
Unajua ukikuwa kwa serikali, ranga ya cabinet secretary, humility is supposed to be virtue. Ndakuwa kuwa humble. But if you go around ukiita watu mafisi, you're basically profiling an entire community. Na vile nimekuwa nasema hapa, democracy wako na watu wanakuwa na freedom ya kuchoose.
What he's doing is picking up the template on what happened in Rwanda. Before the genocide, you had individuals who were being called cockroaches. You first of all demonize the person you hate, and then you create a narrative so that you can then make the public begin to hate each other and people to kill each other.